Jamani, ukisikia watu wanaimba Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha. Ndio maana kanipa wewe, ona tulivyomechisha. Usifikiri wanatania, ni kweli bwana. Mungu fundi bwana, tena najua kabisa. Hebu kabla ya yote nitoe salamu kwanza. Msije mkaniona binti yenu mjeuri. Sina adabu bure wakati mtoto wa watu nimefunzwa haswa. Habari zenu, mnaendeleaje mashabiki zangu? Mko poa nyie? Sasa tunaweza kuendelea na story yangu. Mimi bwana naitwa Latoya Vincent. Hii ndo jina langu. Binti wa miaka 20 na pointi. Kazi yangu mimi ni muuguzi katika hospitali fulani hapa jijini. Leo niko hapa kushare story yangu kuanzia mwanzo hadi mwisho nilipokutana na huyu my Khalifa, kijana ambaye ananipa jeuri ya kuimba. Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha. Mapenzi matamu bwana. Sasa jamani, ilikuwa ni weekend, nilikuwa nimekaa zangu nyumbani, sina hili wala lile. Mara simu yangu ikaita, kuangalia ni rafiki yangu. Nikapokea chap. Akanipa habari za moto. Yaani kulikuwa na mtoko ambao ulikuwa ni wafanyakazi. Na ilikuwa wafanyakazi tu, bali ilikuwa ni kila mtu anatoka na mtuye. Walai, mitoko ya kiofisi ninaipenda sana. Yaani kuna kuwaga na vibe fulani hivi, unyama mwingi. So mara zote nilitamani sana mitoko aina hii, lakini huwa safari hii naona utanipita kushoto tu, maana siwezi kwenda kuonekana yatima wa mapenzi au kubaki mpenzi mtazamaji kwenye mapenzi ya watu. Na sio kwamba sina mpenzi, maana mnaweza hisi sina mpenzi. Ndugu zangu, mpenzi ninaye, ila mpenzi wangu ana mpenzi wake. Na sio mpenzi wake tu, niseme ni mume wa mtu. Na kibaya zaidi, wote ni wafanyakazi. Hivi mmenielewa? Yaani niseme huyo mpenzi wangu na mke wake tunafanya kazi pamoja. Msiniite shetani, ni maisha. Maana kuna watu wanajua kuwataki. Basi baada ya maongezi mafupi niliagana na rafiki yangu huyo, kisha nikajilaza huko nikitafakari maisha yangu. Unajua bana, usidhani kama kuna mtu anapenda kudeti na mume wa mtu, ila ni maisha ya mahusiano. Maisha ya mahusiano yanaforce uingie kwenye hilo janga. Kwa sasa sitaki kuongelea sana hili uhusiano, maana nahisi hasira. Penzi gani lisilo na afya, yani lipolipo tu halina hata mwelekeo. Nilitulia na kuendelea kufikiria maisha yangu. Mara simu ikaingia. Nilivyoangalia mpigaji ni mpenzi wangu, mpuuzi, kichwa kama nazi. Niliangalia kwa muda, kisha nikapokea. Hello, hello Latoya, mambo mpenzi? Poa, niambie. Mbona kama hauna furaha, kuna tatizo gani my love? No, niko sawa, niambie haraka haraka, sije kukutwa na mkeo. Au leo hayupo? Alicheka. Kumbe ndio maana umechukia. Sikia mai, punguza wivu kipenzi. Mimi ni wako na kama kuna lolote ambalo nimefanya hujapenda, I'm sorry mai. About please, malkia wangu. Usikae na hasira hasira. Umemaliza kuongea au bado ndo unaanza? Maana nataka nipumzike. Okay, naona leo hauna mudi. Uko na mudi mbaya vipi kama? Nao mtoko wapendanao unatoka saa ngapi? Achana na hiyo mitoko imekaa kishamba. Mimi nitatoka na wewe. So jiandae nitakuja kuchukua, sawa sweetie? Hapana, wewe nenda na mkeo, mimi niko sawa. Come on baby, mke wangu ni wewe, kipenzi changu. Uongo sasa kaujaza. Ukweli sikuwa na mudi hata kuongea naye. Nikakata simu na kuzima kabisa, nikapanda kitandani na kulala. Tena nikajifunika juu. Alipita kama masaa mawili, nikasikia mlango unagongwa. Nikatulia kwanza, ukagongwa tena. Nikakaa kimya kwa mara tatu, ukagongwa. Nilichukia na kuamka kwa hasira. Nikafungua na kukutana na sura ya mpenzi. Sikuongea, nikaachia mlango na kurudi kitandani nikajilaza. Nikaangalia zangu ukutani taratibu, akafungua mlango mwenyewe na kuweka mifuko pembeni aliyokuja nao. Kisha akapanda kitandani na kuanza kunibembeleza. Nikisema mapenzi ni nyoko, nitaonekana na matusi au mdomo mchafu, lakini kweli mapenzi ni nyoko.
Yaani pamoja na kujua kuwa maneno aliyokuwa akiniambia ni uongo, wala hakuna hata moja litakalosimama, ila bado moyo ulifurahi na kuona napendwa. Nikakunjua moyo na kuruhusu ashinde. Haya bwana, baada ya kulainishwa na maneno matamu, mjinga mie nikaliwa bila mboga. Baada ya zoezi hilo, nilitulia juu ya kifua chake huku mwamba akishusha minondo ya uongo. Sikuwa najibu kitu zaidi ya kutulia. Mara kwenye simu akapiga mke wake. Kuona ni mke wake, niliinuka haraka na kusahau kama nilikuwa nimejilaza kifuani kwake. Nikarushwa nusu nimwage ubongo kwa kujipikiza kichwa ukutani. Ajabu hakujali, ndo kwanza aliandikiwa kidole mdomoni na kuniambia ninyamaze. Nitafanya nini mie zaidi ya kufunga domo langu? Basi akaongea pale alivyomaliza tu, akiinuka huku akisema, sasa mpenzi, naondoka nyumbani, maana mama V asije kukasirika. Ikawa msala. Bila kujali kuwa nimepigiza kichwa. Akaingia bafuni na kujimwagia maji chapu. Alivyomaliza akavaa na kuchukua waleti yake, akatoa noti 10 za 10,000 na kuweka kitandani. Akasema sasa tutaongea baadaye. Nakumbuka usinipigie wala kutuma SMS, nitakucheki mwenyewe. Aliongea na kuondoka. Nilibaki nimeganda huku nikiwa bado najisikia maumivu kichwani. Nisiwe mwongo, niliumia sana. Nilijiona mbaya, nisiye na thamani hata kidogo. Kweli mimi nimefikia hatua hii, nakaa kwenye mahusiano ya aina hii? Kwani nimekosa nini haswa hadi najipa maumivu makali hivi? Niliwaza na kuinuka nikasimama kwenye kioo na kujiangalia bila kujipendelea. Jamani, mimi ni mzuri kuanzia sura, rangi na shepu, lakini pamoja na uzuri wangu huu, mapenzi yananiendesha, yananikaanga kweli, yananiendesha sana sana, na nimeenda kujitupa kwenye shimo refu lisilokuwa na mwisho. Anakuacha na majeraha, so kama anaona hana amani, mwache aondoke kwenye hayo mahusiano. Anaondokaje bana? Kwamba huyo wake atakuwa mkamilifu ama? Hatuzungumzii mkamilifu hapa, inabidi uelewe Zuu, na kuelewa vizuri, ila siungi mkono hoja yako Latoya. Unajua rafiki yangu, dhambi ni kutoka kwa mume wa mtu asiye halali yako ni dhambi kubwa sana, maana unatoka naye ili weje sasa? Lakini akiwa na hela kama hivi, dhambi yake ndogo sana, tena yenye faida kabisa. Wewe usitupotoshe, hakuna dhambi yenye faida, dhambi ni dhambi tu. Haya, tuna dhambi nyingi, kwa nini usiachane na hizo nyingine ubaki na hii moja tu? Na Mungu mwenyewe anaona maisha ulionayo. Niliamua kuwakatisha na kubadilisha mada, tukawa tunapiga story huku tukiangalia movie. Na muda wa kulala ulipofika, kila mmoja aliinuka na kutafuta kitanda kilipo. Naelewa kwamba upendo peke yake hautoshi kusimamisha mahusiano au ndoa, na upendo ulionao kwangu si ule unaohitaji Oscar. Wewe upo kwa muda tu, na huo muda ukiisha utaniacha na kwenda kwa mkeo. Je, mimi nitabaki na nani? Na mimi ni wako Latoya, na nitaendelea kuwa wako. Acha kunidanganya basi, ninaona kabisa unanidanganya na kuelewa pia. Sasa kama naweza nikuache, please, sitokuacha. Nilivyosema hivyo alitabasamu na kuniachia mkono, akainuka na kupiga hatua kadhaa, kisha akageuka na kuniuliza, unanipenda? Kichovu, nilifuta machozi na kuingia bafuni, nikafungulia maji ya juu, nikasimama chini, akawa ananishukia. Mawazo yalinipeleka mbali sana, nikawa nakumbuka kila uhusiano niliwahi kupitia. Moyo ulihisi huzuni isiyo ya kawaida, machozi nayo yalishuka.
Nikachuchumaa huku nikilia kwa kwikwi. Nilihisi kujichukia na kujiona mwanamke asiye na thamani hata kidogo. Basi kinyonge niliinuka na kuoga. Nilivyomaliza nikatoka nikakaa mbele ya kioo. Nilikaa kwa muda mrefu bila kufanya kitu chochote zaidi ya kujiangalia tu. Mwisho nikainuka na kupanda kitandani kwa ajili ya kulala bila hata kupata chakula cha usiku. Siku iliisha vibaya sana. Kesho yake asubuhi niliamshwa na simu ya mama. Alikuwa akinitaka niwahi kwenda kanisani. Nilimjibu sawa. Nikaamka. Ila ukweli hata wazo la kwenda kanisani sikuwa nalo. Na sio leo tu. Yaani mimi toka nimeanza kudate na huyu mwanaume wa mtu, ni kama roho yangu imekufa. Sina hata kiu ya kusali au kufanya lolote linalohusiana na Mungu. Kwa muda wote najiona mkosefu asiyefaa kusimama mbele za Mungu. Ni mwaka wa 3 sasa, sijui lolote kuhusu kanisani wala mambo ya Mungu. Na jambo la kutoshiriki ibada wala la kumhusisha Mungu naweza likawa kawaida sana kwa hiki kizazi cha sasa hivi. Ila kwangu naweza kusema ni maisha magumu mabaya sana. Imagine uendi kanisani. Okay, unaweza sema uko busy. Hata ile kusema leo ni sali au niombe kitu fulani kwa Mungu wangu. Cause masaa yote najiona sifai, hili linanitesa sana na kunyong'onyea sana. Basi bwana, nilienda kulala hadi ilipofika saa 5 kasoro nikaamka na kuandaa chai na kunywa. Baada ya kunywa chai nikawa nataka kutoa nguo zangu kufua. Mara mume wa mtu akapiga simu, nikaangalia tu bila hata kupokea. Akapiga tena na tena, ndo nikapokea. Mwisho akatuma message akiuliza shida nini, mbona hupokei simu? Sikujibu, nikaacha kutoa nguo. Sasa akili yangu ilivyovurugwa, nilisha kutoa nguo, nikajipa kazi nyingine, hiyo nao nikaacha. Ikawa mwendo wa kushika hichi acha hadi ikafika saa 6 hakuna hata kazi nilomaliza. Nikajionea usiku, nikaviacha, nikapanda kitandani. Hapo nimefunika, nimeweka mapazia vizuri na milango yote nimefunga. Kiufupi sikutaka kelele ya mziki wala mwanga wa nje. Zaidi nilitaka kukaa kimya. Muda ulisogea, nilipofika saa 10 nikasikia geti linafunguliwa. Moja kwa moja nikajua ni huyo kiumbe wa mtu, maana nyumba nayokaa tuko wapangaji wawili tu na mwenzangu hayupo. So huyo alifungua geti ni mwanaume. Na kweli, kwani baada ya kuingia tu nasikia sauti za watu wanaongea. Haraka nikasogea dirishani na kuchungulia, nikaona amekuja na vijana watatu huku akiwa wamepaki gari ndogo nje. Niliwaza wameleta nini cha kubebea kwenye gari. Niliamua kuacha kujiuliza na kutoka nje. Alivyoniona tu akaja kunihagi kwa mapenzi mazito na kunikumbatia. Baadaye akanitambulisha kwa wale vijana huku akinimwagia misifa kedekede. Sikuwa na la kuongea zaidi ya kuacha tabasamu feki. Akawa anavimba mwenyewe, ukimwangalia kama mtu mwenye mapenzi ya kweli, wakati ushubwada tu. Basi vitu vilianza kushushwa pale, machongo akawa yanatoka tu, wakashusha vyote na kulipwa hela yao, kisha akaondoka. Ndo bwana yule akaanza, mrembo wangu kipenzi, nimeona nikuletee vitu kidogo hivi walau vikusaidia kwenye shughuli zako za hapa na pale. Si unajua mwanaume wako staki nikuone unateseka. Unamaanisha hapa nateseka eh? Yeah, kozi swala la wewe kuhangaika kufua nguo na mikono ni mateso. Mtoto mzuri kama wewe hutaki kuteseka, mikono yako sio kufinyafinyia nguo. Unapaswa kuweka kwenye mashine ufue. Kazi yako ni kukunja tu. Kwanza hata hiyo kukunja naona bado itakutesa. So inabidi nikuletee mdada awe anafanya kila kitu. Wewe unatakiwa siku nikitoka kazini nikija hapa kwako kupumzika, kazi yako iwe moja tu, kunipa raha basi. Yeah. Ukiachana na washing machine, nimeona nikubadilishie TV na muonekano wote sebuleni pamoja na chumbani, kozi najua hizo ndo sehemu unazozipenda zaidi. So furniture zitafika hapa muda sio mrefu. Hivi na yale masufuria ulosema Umeyapenda, nitaenda kukuchukulia kesho. Sawa mamito. Okay, asante. Ondoa shaka, nipo kwa ajili yako. Nenda kajiandaa leo, tutaenda kulala hoteli ili nyumba ifanyiwe usafi na kupangwa vitu vizuri. Hapana, siko sawa, sio siwezi kutoka. Naelewa kwamba hauko sawa na ndio maana niko hapa kukufanyia uwe sawa, so usihofu wala kuweka kizingiti. We niachie mimi, nitakwenda kurudisha tabasamu lako kwa sekunde chache. Sikuwa na neno lingine la kupinga. Nikaingia ndani nikajiandaa, kisha tukatoka na kwenda hotelini. Kama alivyosema, tukifika huko atapambana na kuonyesha upendo na kunijali ili niweze kufurahi, lakini moyo uligoma. Nikawa naigiza tu basi muda uende. Siku iliisha. Kesho yake asubuhi na mapema akaniamsha, tukajiandaa, kisha akanipatia hela akaondoka. Aliondoka bila mimi, maana hatuwezi kuongozana hadi kazini, kofia watu ataongea na atafikia mke wake, afu itakuja kuwa shida. Unajua, pamoja na Oscar kunionyesha kunijali, kunisimamia kila kitu kwenye maisha yangu kama mwanaume, bado hainipi furaha, kwa natamani kupendwa kweli, kuheshimiwa na kupewa kipaumbele bila kuwa na hofu yoyote. Lakini la kufanya vitu bado unakuwa nyuma nyuma, linaniumiza mno. Najua unaweza kuwa unashangazwa cause kama sina furaha why naendelea kuwa naye kweli? Ni kwamba sina nguvu ya kumwacha cause nampenda kuliko neno lenyewe. Na kila leo natamani mtu aje aniambie kwamba hajaoa. Hayo ni mawazo yako, ila bado hajaoa, so nijisikie kuwa niko mwenyewe na nitabaki kuwa mimi tu. Lakini ni ndoto ambayo haifichiki kwamba mimi chaguo la pili aka mchepuko. Da, inaniuma sana kwa na mtu ambaye unajua wazi kuwa hautakuwa naye milele, mnasogezana sogezana tu siku ziende, ikifika muda kila mtu atapita na njia yake. Haya, mchepuko mie. Baada ya bwana kuondoka na mimi nikafata nyuma. Kufika ofisini, kila mmoja aliingia kwenye majukumu yake, huku tukipishana kama hatujuani vile. Jioni nikajikusanya zangu na kutembea mdogo mdogo kwenda kutafuta usafiri. Sasa nikiwa natembea mdogo mdogo kuelekea getini, likatokea gari likasimama pembeni yangu. Nilistuka maana nilikuwa natembea huku nikiwa kwenye dimbwi la mawazo. Basi ule mwenye gari akashusha kioo, nikaona ni mkaka ambaye kwa haraka haraka hajazidi miaka 30. Kaka ule alisimama na kuniambia niingie kwenye gari. We, akili zangu sawa ni ndogo, lakini siwezi kuruhusu kuingia kwenye gari la mtu nisiyemjua. Nilimshukuru na kukataa, akawa ananibembeleza pale, lakini nikakataa. Kelele za gari iliyokuwa nyuma yake zilimfanya kuondoka. Mimi naye mdogo mdogo nikaondoka na kuchukua bajaji. Ajabu, nimefika nyumbani hata nusu saa haijapita namuona Oscar huyu hapa. Jicho lilikuwa limemuiva hatari. Mimi nikamuuliza, vipi, mbona uko hivyo, kuna tatizo? Yeah, kuna tatizo lipo. Ulikuwa unaongea nini pale na Amani? Amani ndo nani tena? Unaifanya umjui wakati mlisimama naye kwenye foleni. Nisubiri mmalize kuongea na mimi nipite. Alivyosema hivyo likumbuka likiwa naongea na yule kaka alitaka kunipa lifti ndo anaitwa Amani. Nitabasamu na kumwambia, oh, ni yule kijana mimi simjui na hatukuwa tunaongea kitu chochote. Au unaongea kitu chochote serious ndo mkasimama nusu saa nzima? Latoya, unaona na mimi mjinga eh? Aki, huu wivu unaenda pabaya sasa. Jamani, saa ngapi nimesimama nusu saa? Hiyo kuniomba nipande kwenye gari lake ndo uniambie nusu saa kweli? Nilijikuta nacheka na kumwambia Oscar, nimeanza kusimama nusu saa saa ngapi? Wakati sasa dakika 10 hazijafika. Na kwa nini usimame dakika 10 tena na mwanaume? Kwani hujui kama una mwanaume? Okay, sorry. Alikuwa anakwambia nini jamani? Alikuwa anataka nipande kwenye lifti. Yaani nipande kwenye gari lake basi. Hilo tundo limekufanya usimame muda wote huo. Na ni mara ngapi nimekwambia huwa una request usafiri?
Na kupandia ndani au unataka kusema haukuwa na hela ya kutosha? Oscar, hebu relax basi, maana unataka kufanya hii issue iwe kubwa. Mimi nimeshakwambia alitaka kunipa lift basi. Sasa tuendelee kuongea nini? Huwezi kuniambia nitulie wakati sijaridhishwa na majibu yako. Eti ametaka kukupa lift, ina maana amekuona wewe tu, kwani asinge wapa wengine? Da, haya bwana. Niliongea na kutaka kuingia chumbani, akanizuia. Akaniambia, usiniambie unataka kunisaliti Latoya, please usinifanyie hivyo. Sitaweza kuvumilia kuona ukiwa na mwanaume mwingine. So please naomba usinisaliti. Kama kuna lolote limeenda kinyume niambie, ila sitaruhusu hisia zako kwenda kwa mtu mwingine. Ni ajabu kumsaliti. Yaani mtu anaogopa kusaliti wakati yeye ni msaliti. Yaani ana mke wake, lakini mimi nisiwe na mwanaume mwingine. Yaani nilitabasamu na kumwambia okay, nimekuelewa kweli baby. Yeah, asante. Na ninaahidi kukupenda daima, asante kwa hilo. Nafikiria muda umeenda, ungeenda nyumbani. Niliposema hivyo aliniachia na kuniangalia huku akisema yeah, uko sahihi, acha niondoke. Ona alivyo na haraka ya kuondoka. Ile hali ametoka kuniambia ananipenda. Huo upendo wako ukoje? Niliwaza huku nikimwangalia kwa uso wenye tabasamu. Bila kupoteza muda aliniaga na kuondoka haraka haraka, mtoto wa watu. Mimi nikakaa chini na kuanza kuwaza mawazo yasiyoisha. Muda ulienda, nilipofika saa 1 nikaingia jikoni na kupika chakula. Nilipomaliza nikaweka mezani na kula. Huku nikichezea simu, mara ujumbe ukaingia. Kuangalia namba ilikuwa ni ngeni. Nilifungua na kusoma ujumbe ule. Ulikuwa unasema, hello David, I'm sorry, kuna mtu anataka namba yako, naweza kumpatia? Nisoma SMS hiyo mara mbili mbili. Nikaona nimpigie simu, akaikata. Nikapiga tena akapokea. Hello, hello di, mambo poa? Latoya, habari ya kushinda? Nzuri. Kuna ujumbe nimeona umenitumia, sijaelewa nani anataka namba yangu? Kuna mshikaji nahisi mdogo wake bosi, kama sio mwanae, ametaka namba yako. Mdogo wake bosi au mwanae, yupi huyo? Aisee, sijui, ila mie nimetafutwa nikaombwa namba yako, nikaona sio poa kutoa bila ruksa yako. Mdogo wake bosi, sikia, usimpe. Okay poa, basi usiku mwema. Nilitikia sawa na kukata simu huku nikiwa najiuliza huyu mdogo wake bosi ni yupi na kwa nini anataka namba yangu? Au ndo huyo Amani? Lakini hapana, hawezi kuwa yeye. Lakini huyu mtu ni nani na kwa nini atafute namba yangu? Je, kuna shida yoyote? Ila hapa kungekuwa na shida ningetafutwa na bosi mwenyewe. Niliwaza sana, mwisho nikaachana nayo. Nikala, baada ya kula nikaingia zangu kulala. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa tayari kwenda kazini. Kama kawaida nilifika na kuingia kwenye majukumu yangu ya siku. Nilipofika muda wa kula, nikawa nimekaa zangu huku niko busy na kula. Akawa amekuja rafiki yangu Zulfa. Alipofika tu akaniambia, mrembo wetu, umekaa kwa kujiachia, huna shida mtoto wa watu. Wewe tena niambie, maana umepotea. Kupotea wapi? Yaani siku mbili tu umeona kama mwaka. We hujui kukaa mbali na mtu unayempenda siku moja tu ni nyingi kama mwaka. Ala, dada, umeanza kuiga maneno ya wanaume. Tuachane na hili. Jana bosi kanipigia simu usiku, anataka namba yako. Bosi gani? Mr. Ranjarita au? Huyo huyo, kwani tuna bosi gani mwingine zaidi yake? Okay, alikuwa anataka nini? Namba yako tu. Na ilionekana alikuwa na ya umuhimu sana sana, sijui huko kilikuwa kinaendelea nini. Au wewe ulipigiwa? Mimi sijapigiwa simu na mtu yoyote. Kwanza nashangaa kwa nini namba yangu alikuwa anaitafuta kama almasi iliyopotea.
Kuna mwingine kakwambia eh? Yeah, David alinipigia akaniambia hivyo. Basi ndio hivyo bwana. Nilibaki nawaza kwani kuna nini hadi bosi atafute namba yangu kwa haraka hivyo. Sikupata jibu. Nikaamua kula kisha tukarudi kwenye majukumu yetu. Ila muda mwingi nilikuwa naangalia simu yangu kama nimetafutana na namba ngeni, lakini hadi ikafika jioni sikuona simu wala SMS ya mtu. Nikaamua kupotezea kama na shida na mimi watanitafuta kwa muda wao. Basi bwana, nilifika nyumbani, nikaingia jikoni kuandaa chakula maana Zulfa na Esther walikuwa wanakuja kulala kwangu leo, so lazima niandae msosi wa kutosha. Haya, nikafanya yangu pale hadi saa 3, nikaa nimemaliza kila kitu. Nikaingia chumbani chap kuoga. Baada ya kuoga tu nikasikia geti linagongwa. Nikachukua kanga na kutoka nje nikafungua. Walikuwa na vichaa wangu. Nikawakaribisha pale na kurudi chumbani kuvaa. Nilipomaliza nikarudi tukapata chakula. Kwanza baada ya chakula Esther akaanzisha maongezi. Latoya, hongera, naona kila sehemu kuna mabadiliko. Aliongea huku akiangaza macho yake huku na huku. Nilitabasamu na kumjibu asante. Mwenye pesa yake kaamua abadilishe muonekano. Naona ila shoga yangu umemkamata huyu mbaba vibaya sana. Yaani anakuhudumia kama mke halali hadi raha. Kweli anajitahidi kufanya majukumu yake vyema, lakini naona nende kukatisha hii safari mapema. Kwa siwezi tena. He, tena? Kwani kakufanya nini? Hajanifanya kitu, lakini nimechoka. Wala sioni maana haya yote. Unamaanisha nini kusema huoni maana haya yote wakati mtu anakujali, anakuhudumia vizuri? Esther, najua ananihudumia, lakini mie sioni kwa sababu ya huduma zake. Nachotaka mimi ni upendo, kupewa thamani kama mwanamke wake, lakini sio yote hayo siyapati. Wewe unataka thamani gani tofauti na hii? Na unafikiri anafanya hivi kwa sababu gani? Anakupenda. Esther, sidhani kama unanielewa ninachomaanisha. Naelewa vizuri. Na sijui shida yako nini dada. Huku nje watu tunalia kupata hata kutupa 100,000. Wewe mtu umepata na kulipia kodi, tena sio ya chumba kimoja, nyumba nzima, bado bili zote ana chakula anatoa yeye. Kaenda mbali, zawadi unapewa kila leo. Ona saizi kabadilisha karibia kila kitu cha ndani, alafu bado unalia. Kwani wewe unataka hiyo ndoa uipeleke wapi? Kwa mfano, unakosa nini kwake? Jibu hapana. Mahitaji yote ya msingi anakupa. Haya, hiyo heshima, maana utasema ndo unaitaka. Labda nikuulize, wewe unataka heshima uipeleke wapi? Kwani hapa unatembea uchi? Au wewe au walioolewa hawavuti pumzi tofauti na wewe? Labda kwako imepungua kidogo, au umepata mtu mnaelewana naye. Tulia, hayo mambo ya ndoa achana nayo. Labda nikwambie tu, ndoa sio ya kila mtu. Wengine tumeumbwa tuwe kwenye michepuko tu. Alivyosema hivyo, mimi na Zulfa wote tukajikuta tunamwambia we ukome, umeumbiwa mchepuko peke yako. Haya, kataeni, ila ndo iko hivyo. So kila mtu kaandikiwa ndoa. Na nikwambie tu, hiyo ndoa unaitaka unaweza hata usiipate. Mtu kakupenda mpende, sawa, mpende, mng'ang'anie, mwisho utatoboa maisha uwe sehemu nyingine. Nishusha pumzi na kumwambia, sikia ndugu yangu, mimi siko tayari kuendelea kwa mchepuko. Nataka mwanaume wangu mwenyewe, mume wa maisha yangu. Kakoje ulale dada, maana naona una usingizi. Eti mwanaume wa peke yako. Unaongea mwanaume wa peke yako wa maisha yako tena. Labda uumbe mwenyewe, ila kinyume chake huwezi kumpata. Miaka buku. No, sina maana kuwa nitakuwa mimi tu, najua ni Mungu anayepanga, ila ni ngumu mimi ninachotaka kiwe changu au cha kwangu peke yangu. Ikitokea kitoka nje basi ni yeye, ila mimi najua ni wa kwangu. Oh, endelea kuoga, iko siku utajibiwa. Zulfa alikohoa kidogo kuweka koo sawa na kusema, Esther, usizani kama Sidhani kama unamuelewa vizuri Latoya, ila yuko sahihi. Mume wa mtu hawezi kuwa wako zaidi, atakuhudumia we, mwisho atarudi kwa mke wake na kukuacha na majeraha. So kama unaona whatever. Tulilala asubuhi na mapema wote tukaamka na kujiandaa kwenda kazini, ambako mimi na Zulfa tunafanya kazi sehemu moja, ila Esther yeye alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine. So mimi na Zuu wangu tulifika na kuanza kazi kama kawaida. Tulifika jioni, mwenzangu akaondoka, nikabaki mimi, maana ilikuwa zamu yangu ya usiku. Sasa bwana, nilifika saa 5 kuelekea kama saa 6 hivi, akaleta mgonjwa yuko hoi bin tabani. Tukampokea haraka na kuanza kumtafuta dokta aliyekuwa zamu yake. Haikuchukua muda akaja, na bila kupoteza muda akamwona mgonjwa. Sasa akawa na shida kwenye swala la bima yake na akaa anahitaji private room, jambo ambalo lilikuwa gumu kwenye kupatiwa huduma kwa wakati. Nilimwangalia yule baba mgonjwa namna alivyokuwa na hali mbaya, nikaangalia na watu waliomleta walivyokuwa wakihaha, nikaona acha nijitoe. Nikamfuata dokta na kuongea naye ili apewe huduma. Kwanza hayo mengine wataangalia. Hata hivyo ni usiku. Niseme tu dokta aliyekuwepo alikuwa na roho mbaya, kiufupi hanaga muda wa watu. So hata ushauri wangu aliukataa kata kata na kutaka kuondoka. Nikaona huyu analeta masiara na maisha ya watu. Kwanza yuko zamu na alikuwa hayupo hapa, amekuja kwa kupigiwa simu, alafu anafika kisa changamoto kidogo tu anataka kuondoka. I say, nilivalia njuga kama alikuwa anaumwa ni baba yangu mzazi. Tukapandishana na sauti na dokta vya kutosha, ila mwisho akafanya kazi. Nikaachana na hilo la kupambania chumba, na penyewe haikuwa rahisi, maana chumba kilichokuwepo kilikuwa tayari kimeshafanywa booking. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikafanikisha vyote. Kichwa kikabaki kuuma, nikawaza itakuwaje iwapo kitu chochote kitaenda tofauti, cause nimeenda nje ya mipaka ya kazi. Ila nikajipa moyo kuwa hakuna kitakachotokea. Basi usiku ulipita. Kesho yake asubuhi, kabla sijaona niondoke, nikaonana na mgonjwa, kisha nikamuomba kuongea na ndugu anayemuuguza. Nikamwambia kama kutatokea tofauti yote unipigie. Aliitikia sawa. Nikaaga na kuondoka zangu kwa uchovu wa pilika pilika za usiku. Nilipofika nyumbani nikalala kama pono. Nikaja kuamka saa 8 mchana. Kiuchovu nikajivuta na kushuka kitandani kwa hatua za taratibu kuelekea jikoni ili nikapike chakula, maana sio kwa njaa ile. Ajabu, nilistuka nakaribia jikoni, nasikia movement za mtu akiwa jikoni. Nikasimama kwanza. Hapo moyo unakaribia kumwagika chini kwa hofu. Taratibu nikarudi chumbani na kufunga mlango vizuri, kisha nikachukua simu na kumpigia Oscar. Nilistuka kusikia simu inaitia chumbani kwangu, tena kwenye dressing table. Ah, kwani huyu mtu kafika hapa saa ngapi? Ina maana nililala usingizi mzito kiasi cha kutosikia mtu akiingia ndani, niliwaza. Muda huo huo Oscar akagonga nimfungulie mlango. Nikafungua, akaingia bila hata salamu, akaenda moja kwa moja ilipo simu na akaichukua. Nikamuuliza, umefika hapa saa ngapi? Kwa nini uko hapa muda huu? Maswali yao yaliashiria hajapenda. Alikuwa hajapenda. Akaniuliza, hujapenda mimi kuwa hapa? Hapana, nataka kujua tu cause sikusikia ukiingia. Nina nusu saa toka nimefika hapa. Oh, sawa. Mbona hauko kazini? Hebu acha kuniuliza maswali. Nijibu. Kwa nini ulifanya ujinga jana usiku? Ujinga gani? Wewe ulifanya nini? Hakuna kitu ulichokifanya? Umefanya nini jana usiku kazini? Oh, kumbe hilo. Kumbe hivyo ulivyosikia. Kama ni hivyo sikia hivi. Unajua madhara ulichokifanya na matokeo yake? Naelewa Oscar, lakini what, leo umeniita jina langu?
Latoya, leo umeniita kwa jina langu, niambie nani ameingia kwenye maisha yako na kunifanya uniache kabisa na uache kuniita majina ambayo ulikuwa unaniita mwanzo mazuri mazuri ya kimahaba? Jamani, kwani kuna baya gani mimi kukuita jina lako? Mbona tukiwa kazini nakuita hivyo, una paniki sasa hivi? Umesema kazini. Na hivi hapa hatupo kazini, mara zote tunapokuwa nyumbani uniite kwa jina langu. Leo kwa nini umeniita kwa jina langu? Sikia mpenzi wangu, nimechoka sana. Hivyo samahani kama nimekukwaza. Inabidi uzoee. Nizoee nini? Na kwani nizoee? Umepata mtu mwingine na ndio maana unaniita hivyo. Oscar please bana, mbona unakuwa kama mtoto? Jina ni lako, sasa nimekosea wapi kukuita hivyo? Au umerudia tena kuniita? Nilitaka kutoka chumbani maana naona kama ananiletea mambo ya kitoto. Lakini hakuniruhusu nitoke. Alinizuia na kuuliza huku akiwa ameweka uso mkavu. Siku kadhaa zimepita, nilikuwa nimesimama na amani. Nikasamehe. Bado juzi nimesikia bosi alikuwa anatafuta namba yako bila sababu yoyote ya kazi. Leo unaniita kwa jina langu, kitu ambacho hujawahi kufanya toka tumeanza mahusiano. Unaweza kuniambia nini kinaendelea? Nilishusha pumzi ndefu na kumwambia sio kama kukuita jina lako ni kosa la kufanya uongee yote haya namna hii, ila nikwambie tu sina mwanaume mwingine zaidi yako, wala sina mpango wa kuwa naye. Hilo unalijua. Please, naomba haya mambo tuyaache simple tu. Unataka kusahau kama kabla ya kuwa pale ulipita kwenye mikono yangu, na baada ya kuhitimu mimi ndo nilikupa kazi eh? Na hujui kama umefikiria kuwa ninaweza kukuondoa kazini na huna cha kunifanya. Sijui kama umewaza unataka kusema nini. Umeelewa vizuri sasa. Endelea kufanya ujinga wako, familia yako itasaidiwa na serikali. Aliongea na kuchukua simu yake na kuondoka. Nilibaki nimesimama kama nimepigwa shoti. Unajua nimeelewa nini? Na sijui alikuwa anamaanisha nini. Na katika sehemu alizonigusa ni kutaja familia yangu. Nilirudi nyuma na kukaa kitandani kama mzigo. Picha ya maisha ya nyuma kwetu yalinijia kichwani, nikajikuta nikitoka na machozi. Unajua nyumbani kwetu maisha ni magumu sana, tena sana. Na mimi ndo tegemeo pekee katika familia yangu. Na wakiachana na kuwa tegemeo, baba yangu ni mgonjwa na matibabu yote anagharamia Oscar. Ni kweli sikupinga kuwa nilishindwa kuendelea na shule kisa ada. Oscar alinibeba na kunilipia ada na kila kitu kinachonihusu. Hakuishia hapo, akawajengea wazazi wangu nyumba na kutoa mtaji wa biashara kwa ajili ya kuendeleza mambo madogo madogo nyumbani. Niliwaza sana kisa cha kukosa hamu ya kula. Nikabaki nimejilaza, sielewi nifanye nini, lakini ukweli sina amani tena na mahusiano. Yaani nahisi moyo wangu umechoka. Na sio kwamba sipendi, no, napenda sana. Lakini kinachoniumiza ni kwamba sio wangu wala hawezi kuwa wangu. Zaidi tunavutavutana muda tu. Muda ulienda, jioni ilifika, akarudi tena kwa mara nyingine. Na kufika akaingia chumbani, nilikuwa nimejilaza hivyo hivyo. Akaingia na kukuta nimelala. Aliweka wallet na simu yake mezani na akakaa pembeni yangu akaniita Latoya. Bila kuitika niliinua uso wangu na kumwangalia. Macho yangu yalikuwa yamevimba kwa kulia, huku kwikwi na kilio kikiwa kwa mbali. Taratibu alinyosha mkono wake na kunifuta machozi, huku uso wake ukionyesha huzuni sana. Akaniambia, I'm sorry, sikukusudia kukuumiza, ni wivu tu, so nisamehe mke wangu. Hapana, uko sahihi, hutakiwi kuongelea lolote wala sitaki kuongea lolote mbele yako, lakini Oscar, naumia hivi. Umeshawahi kufikiria Najisikiaje kuona ukiwa na mwanamke mwingine, tena ukimpa kipaumbele kuliko mimi? Naelewa Latulia, lakini unajua ni kiasi gani nakupenda. Naelewa kwamba upendo pekee, yani upendo peke yake nakupa haitoshi. Nasimama kwa ajili yako na bado